Eh. Iko sawa? Eish, mi naweza fanya hii kazi. Eh, wewe. Ah, hebu kuja uone, teacher kuja aone.
Wacha nione. Ah, iko perfect.
Ah, nice one. So hey guys, welcome back to the second part of the Breakout Show with me, JUDYNJUNGE. Karibu nijieke carpenter. Ra, niweke nyundo, nikapigilia msumari hivi. Na ikaingia. Na unasikia teacher amesema iko poa. And anywho, this is the second part of the Breakout Show. Na kama ndio umeingia kwa TV, ndio umetune into MBCI TV, umepata kipindi. Ilikuwa imeenda break, imerudi. This is the Breakout Show, a business show for the youth. Yes, for the youth. And we are here to encourage you. We are here to make you feel that you can start your own business and know that you can start your own business and succeed and go to levels you've never imagined. Imagine. And you can visit us on our social media platforms, see Facebook, see Twitter, Instagram, and YouTube. Excuse me, at The Breakout Show. Utatupata pale, and if you want to be featured the same way, tembelea pale kwa social media platforms zetu. Na kama miss any episode, kimbia pale ukatutazame. Tulikuwa na Faith kwa first part. Ametuambia yani journey yao ilikuwa wameanza kuuza vitunguu and wakasema ni vyema waweze kufanya nini? Kutengeneza furnitures na nini? Pallets. Ndio zile pale zinabomoreo. Ni zinabomoreo. John ananichekelea, sijui kwa nini ananichekelea, but anywho, you see they have the Femi United Pallets. Ndio? Ah, nimepata hii story. Na sahi niko na Mike. Mike, chomu inajua.
Yep. Si mbaya sana.
Chomu inajua. Hii ni nini ngapi?
Shazoea.
Hebu nipimie kwanza.
Nataka nikupimie. So mi nilikuwa nataka kuprepare table. Nilikuwa nataka kuonyesha nikufunze kukata.
Nifunze.
Sawa.
Nifunze. Nifunze.
First una measure and then like me table inafaa kuwa 30.
Table. Table.
Coffee table. Coffee table.
Coffee table.
Inafaa kuwa 30. Sasa after that ni square.
Nice.
Square iko wapi?
Ah, hii ndio square.
Hii ndio square.
Haya, square.
Square ndio ina make line iko straight. Si naweka hapo.
We, nime square. Okay.
Hiyo ndio square.
Square.
Alafu sasa unakata na jigsaw.
Nice.
Hii inaitwa jigsaw.
So, tukiendelea ukinionyesha kukata.
True. Oh, haya.
Unajua business bila capital hakuna venye inaweza anza.
Oh, kweli kweli kabisa.
Si ndio? So nyinyi mlianza na capital inakaa aje?
So capital tulianza na, actually hii ndio mashine yangu ya kwanza.
Na mlitoa wapi? Ayai.
Hii nilibuy 4K na pallets mbili. Nilikuwa naenda kuunda bei ya nini ya mtoi, bed na kakiti hivi. Aka ndio nilitumia. So hiyo aka ndio sema ndio baba hizi mashini zote.
Hii ndio dadi, hii ndio guka.
Na ka respect sana. Kamenitoa mbali.
So,
Tulianza na 5K. Tukiendelea after kumaliza ako ka project ka kwanza, kioshaonesha msee kiti kwaje. Kwambia iko poa na kurefer kwa mtu mwingine hivyo hivyo.
So 5K.
5K.
Mlitoa wapi hiyo 5K? Kwa sababu utapata most of the people, mtu akianza business capital either alikuwa anafanya kazi ingine and then anatoa kwa hiyo pesa yenye alikuwa ana make, ana save save, hapo ndio anatoa capital ya kwanza business yake.
Hiyo 5K. Yep. Nice.
Wengine ni loan kwa bank, wengine ni ma rich kid manze, "Mommy, I want to start a business.
Ukweli. True, true.
Papa, I want money." Anapewa pesa.
Ukweli.
For you guys, capital ilitoka wapi?
For us guys, capital ilitoka soko. Si ni wale watoto wa mama wa soko. So tukigrow tulijua soko ndio kazi iko, lakini saa hiyo si passion. Passion ilikuwa kitu ingine pale sasa. So kwa ile doa ya soko kidogo ndio nilipick 5K nikuje.
Ukatengeneza ile kitu ulitengeneza.
Nikaona okay inakaa, nikanunua pallets zingine.
Hey. Nice.
Hivyo hivyo tukipostigi WhatsApp nini, watu wanaona wanapenda, unapewa ka job kengine. Hivyo hivyo nikaona itakuja kuwa serious.
Ehe.
So last year mwanzo mwanzo jana ndio tulifungua Faimi.
Nice.
Hiyo time tulikuwa tunafanyia actually home. At my mom's place.
Ah, na hiyo ni poa sana.
Yeah.
Na unajua kwa business hakukosangi challenges.
Hazikosagi.
Kwanza sasa, kwanza Fei ameniambia aje.
Hazikosagi. Aha.
Wacha nimseme, si nimseme?
Mshtaki tu.
Ama nimseme, si ndio?
Mshtaki tu.
Ameniambia aje, yeye ni treasurer.
Yeye ndio treasurer.
Na niambia ilikuwa tricky tricky first place.
Mimi sipendi kushika do. Man. Obvious.
But apart from that, na apart from the financial challenges, what other challenges have you faced so far?
Challenges, okay, challenges kubwa zilikuwa ni kupata pallets. Nakuru pallets ni ngumu sana kupata. So nili have ku connect na mtu alikuwa ananiuzia zile magunia za soko. Alikuwa ananiambia hizo niliona picha yako mahali fulani, najua kwenye naweza pata hizo mbao nikusupply. So up to today ni yeye ananisupply hizo pallets. Ilikuwa tricky lakini after hapo alinisaidia sana.
Nice.
Alafu pia workforce kidogo ilikuwa ni tricky. Although nilipatana na Hillary. Hillary ndio kapita mkubwa hapa. From hapo
Kazi ikienda ikiomokanga.
kazi ikaenda ikiendaga.
Haya, nionyeshe kukata hii tukiendelea.
So kuonyesha kukata hiyo. Aha, nini ya saw iko wapi? Saidia saw.
Unakata na saw.
Sasa nikate na saw since power.
Power. Oh, inahitaji stima.
Yeah.
So baba yao ni stima.
Ni sitima. Kila kitu hapa ni sitima. Mambo digital, lakini acha leo nifanye manual kuonyesha kenye nafaa kufanya, si ndio?
Ni sawa.
Unajua pia stima hupotea.
By the way, aweka customer, stima ilipotea.
Ikipotea utafanya nini? Huwezi acha kazi. Unakuwa na tools zote ndio. Leo si huko.
Utagojea kidogo. Vitu zitachelewa na 5 hours.
Na unajua hii kazi watu wanasemaga mafundi ni wale wa kukupromise, kukupromise, kukupromise. Sasa haifai hivyo. Ukiwa na zote hakuna hizo promise. Kuambia kesho, kesho ukuje imeisha.
So there are faithful fundis here.
Ai, ndio.
And speaking of faithfulness, is faithfulness key to this business and why?
Kabisa. Nikwambie kuna msee lazima msee akutrustie na do yake, si ndio? So assume ni wewe sahi uko seme Nairobi, unataka kuundiwa kitu.
Maviti.
Maviti hivi nini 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 na sorry. Oh, ameweka kwa moto. So lazima ukuwe mtu faithful, usiwahi kosea msee kwa kazi yako juu ya referral kesho. So unaona si tunatumiaga most of the time till. Hii at least ni open na create openness at least ndio. So hii ndio tunatumiaga for nini? Alafu usiwahi cheza na customer wako. Huo ndio anakulisha. Customer achezeage. Sasa huo ndio tunategemea sana. Yaani huo ndio kila siku unafanyaga kwangu kunanuka nyama, unaona? So mimi sijaipata hiyo place ati nimekosea ati customer alinipe kazi kufanyika. Unajua kuona sifa mbaya hautapata wera.
Ukweli.
So hiyo sifa mbaya tulijaribu kuitoa cheze huko mbali.
Ende ikiendaga. Na sisi far, far be it from us.
Ndio hiyo sasa. Yaani hapa hivi hiyo sifa kwenda hivi hakuna.
Hautaki. So there are faithful people in this business.
Ndio hiyo sasa.
Hey, people wako watu.
Si unasikia hata inaitwa Faith. Faith ni Faith Nikki. So faithfulness ndio inafungua wera.
Faithfulness ndio alifungua wera Faith. Anyway, there are honest people here. Fundi wako honest. Kuna wale honest. And there are those who play mind tricks to us, but we now know that Faith and Michael, Fabi, are very, very faithful people you want to work with.
Yeah.
Anyhow, yes, nionyeshe.
Ndio hii mbao yetu. Huyu ndio mashini wetu. Nimekwambia inaitwa jigsaw.
Sikumbuki. Hata sijasikia.
Anaitwa jigsaw.
Jigsaw. So unaweka kwa hiyo laini ama unaweka wapi?
Unafuatanisha tu kwa hiyo laini, hiyo ndio mark yako. Ukisonga huko ama usonge huko umemess na measurement. Aha, after umeweka
This is a very tricky business.
first piece ndio hiyo. So ndio hii.
Nikuulize, how una avoid aje hizi vitu zisiingie kwa macho?
Hizi haziwezi ingia kwa macho. Si unaona mashini iko chini, mimi niko hapa. Alafu hakuna nini kubwa hivyo. Yenye inaweza kuingia kwa macho ni
So comfortable itakaa hii size.
hiyo ndio size ya.
Na hey, okay.
Si unaona compared to haka? Yeah.
Nice. Na mna making sure zinatoshana.
Okay, kuna msee atataka measurement kubwa, ingine space yake ni kidogo, so unaenda na client vile anataka.
Na sasa kama mimi sijui measurement.
Oje measurement, si tunakaa tunaangalia space yako ama nakutolea tape measure. Nakuuliza unataka kitu kama hii, hii ndio 30.
Meza inakaa hivyo exactly.
Sasa kuna mtu anataka coffee table kadogo, kuna kubwa. So hii ndio na kitolea customer hii huwezi mkoroga. Akishakwambia ni 30, si unajua measurement yako ni 30. Yeah.
Nice.
Nice.
Sasa kuna kitu inaitwa break even point. Kuomoka.
Kuomoka.
Nowadays youth wametuletea sheng, sasa tunajua inaitwa kuomoka.
Kuomoka, eh.
But Fami, ni lini mlifeel sasa business yetu imeanza kuomoka?
Okay, unaona tukianza hii job ulikuwa unakaga kawiki hivi, maybe kuna kazi moja, unaona? Lakini sasa ilifika place tuko na page FB, Makastoma walikuwa na come through, kuna FB, kuna wenye umetafuta wewe mwenyewe hapa around, kuna mwenye amepita ameona. Sasa tulianza hivyo.
So ni type gani wewe ulifeel?
Tumeomoka. Time niliona kwa wiki kazi imeenda nywa.
Kwa wiki? Kwani utengeneza nini na nini na nini na nini?
Yani hii wiki ina come, kazi imekam, ingine imekam na si job moja. Tuseme umepata job kama nne kwa wiki hivi, hiyo ilikuwa at least a breakthrough. Yeah.
Niulize because I know it's a lot of work. Kuna ule wa kukatakata kama sasa ule anatoanisha pallets, kuna ule wa kubomoa, kuna ule sasa wa kukatakata hizi kuzitengeneza zikuwe shape, and you know orders ni mingi.
Wa kubomoa. Yep. Kweli.
Mtu anakuangalia anasema aje, how do you make it happen?
Yeah.
Unataka manpower kubwa ama you can do it with few people?
Sasa like us tuko seme mpaka mimi tuko mafundi watatu. Kuna Hillary, kuna Ado, alafu sasa kuna wale si wita watu wa mkono. Watu wa mkono sasa ndio tunatumiaga sana sana kubomoa pallets. After hapo anaweza sugua, mwenye anajua fiti anasugua. Although pia kwa wao kuna wenye anajua jua kuunda.
Nice.
Na hapa kazi ni ya vijana.
So kila mtu anataka nini? Kazi ni ya vijana.
Vijana tuko na shida mingi sana. Tuko na shida mingi sana. Kama wewe ni kijana unajua shida ya kijana mwenzako.
So unamsaidia pia wewe anasaidika.
Akilana hapo aende aunde ka coffee table kake, si hata wewe unafurahia umefunza mtu kitu.
And it feels very good when you teach somebody something na anapata even to do even more better than you, anakuwa successful. Atakumbukanga Mike alinifunza hii story.
Kweli. Ukweli. Like I have rafiki yangu mmoja, huyo jamaa anagetigi vitu haraka sana. Alikujaga tu hapa mchezo mchezo. Na sasa hii ukienda kwake yeye amejiundia karibu kila kitu.
Nice.
Anakujaga, "Mike, ni aje, niko na pallet, naweza kuja kwa shop yako ni zi prepare ndio niende niunde?" Naambia kuja uunde.
You give room. Hey, we si mchoyo.
Mimi si mcho, huwezi kula peke yako.
Shikilia.
Yep.
Visit our social media platforms at YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter at The Breakout Show. Like, subscribe, share, tell a friend to tell a friend. And also, if you want to be featured in the show, that is the place to be. Na kama hujaona any episode umemiss and you have an idea of a business, enda pale ukatazama hizo episodes na utapata kulearn something 1, 2, 3, and you never know, you'll be with us here giving your story at The Breakout Show, MBCI TV with me, JUDYNJUNGE.
I'm Samuel Mutisia. I am the manager in charge of county affairs as well as region issues at the Kenya Association of Manufacturers. My role is mainly lobbying and advocacy, which involves reaching out to the value-add industries as well as support industries within all the 7 regions in KM, which cover around 40 counties within the Republic of Kenya, as well as engagement with the counties to ensure we have a seamless flow of business goods and services in our country. Recycling means repurposing something that has been a waste or discarded off and finding a new use or purpose for it. Recycling is part of the 3 R's of the circular economy process. The first one is usually called reusing. The reusing means whatever product that you had been having, you find a new purpose for it after it had been used. And I know within the Kenyan family system, we always have been having that. The next one is called is actually now the recycling part of it, which is now getting the finished products or the used products and trying to convert it to a new usage, but that now will mainly involve a manufacturing or a value-add process. So the other process is called reducing. Reducing means in case you keep on using something over and over again and it's having an impact on the environment, then you reduce the consumption of the same. A case example of this is the polythene. Like you are aware, the government banned the single-use polythene plastic bags, that is. And right now, the only reduction in the use is when you go out and find it maybe wrapped in bread and all that. It's only for the production purposes. So the three of them, there is reusing, recycling, and reducing. Yes. Okay, there are two key things to look out in at the production process. One is the supply side, And the next one is the market side. By supply side, I mean you must be aware about where you are going to get the raw materials from and the process that you will use to convert that raw material to the item for consumption. And the market side is the consumer side. How are you going to make sure that consumers have a reach and get that material? Once we have the two, that is the supply side and the market side, then you can work out the other processes within that equation. Okay, when you are looking at the raw material side, that is the supply side, you first of all, you need to be aware of where you are going to get the raw materials. And the key thing when getting raw materials is the reliability. Then reliability is about getting the raw materials when you need them at the most appropriate duration when you need to continue to ensure that the continued process is not interrupted. The next one, which you'll be able to cover it, is the affordability. And that now you can have a raw material that is affordable, but is not available when you need it. For example, if I can just give an example, let's say you are manufacturing mango juice from the discarded mangoes in the market. You know mangoes are seasonal. So you must put in place a mechanism that will ensure that even when the mangoes are out of season, either you refrigerate them and to make sure that the production is constantly going in the process year in, year out, in terms of the demand of your market. The other one is the location. Of course, I'll not emphasize the location. I'll need to emphasize the location. One, because you need to be located somewhere where the people are, the supply of the raw materials is bringing them in a seamless manner. And also, after you finish the production process, you are able to move the finished product to the market in good time. Of course, there are other dynamics around the production process about the manpower that you'll need when you kick off the production process. And the manpower depends on the size of your enterprise, which when you are beginning out, you can begin out as either a sole proprietorship or as a partner or with friends. Then from there, you grow into a limited liability company and all that. But at the tail end of it all, as you continue growing, there is something that is called segregation of duties, making sure that each and every person is perfect in whatever they are doing within the process. Because remember, as human beings, we have the constraint of time, and you cannot be a jack of all trades. So you must get someone who is quite good at what they do within the entire production process. Yes.
Yes. Kuna kijana anakuangalia. Anasema, ai chai bane. Nataka kuwa kama Mike na Fei.
Nataka kuwa kama Mike.
Nataka kufungua carpentry shop. Nataka kufungua boutique. Nataka kufungua showroom. Utamwambia nini? Kamera yako ni shile.
Okay, kwa mavijana tuache kutaka. Ukikuwa na kitu kwa brain, amka tu kama umeianza. Hujui kenye Mungu amekupangia mbele. Like sisi tulianzaga tu hivi na you can see where we are today.
So tuache kutaka.
Wacha kutaka. Wewe kama unataka, wewe utajisaidia. Enda kwa grao. Unajua kila mtu utaka. Unaona gari, nataka gari ka ile, nataka gari ka ile, lakini utapata aje? Ni ujitume, ufanye kitu. Kama hii nilianzaga tu kama jokes. Unaona jokes sasa hii ndio nakulia kwangu.
Nice. So tuache kutaka.
Tuache kutaka, tujitume, especially kwa sisi mavijana, tuende wera.
Yes.
Tuende job.
Kaende katambe.
Usigoje ati mtu akuja akupee kazi. Hata uko na kazi kwa mkono yako. Hata hizi kazi zote zilianza tu na mtu mmoja hivyo.
Nice.
Ndio hiyo.
So tuache kutaka and let us get out there and work, because work will bring food on our table. Ama ni aje?
Right.
Okaka oyenkerua.
Oh. Maliza tu, maliza. Maliza, maliza.
Acha tuachie tu hapo.
Nimekuambia.
Hapana, maliza, maliza. Endelea hiyo ya mwisho.
Imela, Imela, Ezemo.
Ezemo. Today I got my dream come true.
Umesikia najua?
Okay, thank you so much, guys, for coming to the Breakout Show, and thank you for tuning in to MBCI TV Watching the Breakout Show, today's episode.
You're welcome.
We know you have learned a thing or a two, and akiniona home nikifurahi.
Damn.
I tell you, this tricky question, me, I don't know, but I just want to hear people sing. Hata mwingine nagojanga aseme a dance to dance.
Wow.
But anyway, guys, thank you so much for tuning in. We know you have learned a thing or two. God bless you so much. And see you in the next episode. Same host, different guest, different venue, and the same same show with me, JUDYNJUNGE, and from the Breakout crew is Arrivederci. Bye.